Walienda kumpeleka bosi wao sehemu kwa ajili ya kumpumzisha. Unajua nini kilitokea, dokta?
Mm.
Sanduku lilikataa kupita kwenye mlango wa nyumba ya mzazi wake.
Mm.
Na sio kana kwamba pana mambo ya kishirikina alitokea, hapana. Kwa sababu hakujenga kwao na hakuwa na mategemeo kana kwamba mwili ukishakufa hauna maamuzi.
Mm. Mm.
Wenye maamuzi ni ndugu na familia.
Mm.
Ndio wanaokuambia bwana, ni muda sasa wa kwenda kupeleka fulani kumzika mahali fulani, kwa sababu huyu kuna watu fulani ni muhimu washuhudie maziko yake, hawana nguvu ya kusafiri kwenda sehemu fulani.
Mm.
Unanipata hapo, dokta?
Nakuelewa.
Mheshimiwa alikuwa kanali, ana nyota nini, bosi mkubwa. Kwa hiyo sanduku likaishia pale mlangoni. Mamangu akasema niliondoka na kitu,
Kichwani.
akasema hili lazima niongee na familia yangu.
Mm.
Wanangu, mnapoenda kutafuta msisahau nyumbani kwenu, kwa sababu unapokuwa pumzi imekatika utarudi kwenu.
Turudi kwenu.
Sio wewe unafanya decision. Ukiwa mzima utafanya decision, lakini ukishakuwa pumzi yako imeondoka, watu wanakufanyia decision.
Kwenye falsafa kuna sherehe kubwa tatu katika maisha ya mwanadamu. Sherehe ya kwanza ni ya kuzaliwa. Na niliandika kwenye thesis yangu ambayo nilikuwa nafanya PhD yangu ya kwanza, niliandika hiyo pia, nilikote. Katika falsafa ya Kiafrika, African philosophy. Sherehe ya kwanza kubwa ni ya kuzaliwa. Hiyo wewe unakuwepo, lakini wewe unakuwa center of attention ikiwa na ushirikiano wengine kwamba mtoto amezaliwa na kusherehekea.
Wazazi wanakucontrol.
Yes. Sherehe ya pili ni ndoa. Kufunga ndoa. Hiyo ndio unasherehekea wewe mwenyewe na ukiwa unajitambua na wewe mwenyewe you're in charge. Sherehe ya tatu ni kifo. Hapo unakuwa umeondoka, wengine wanakusherehekea. Kwa hiyo nimekumbuka hiyo ulisema hapo kwamba ni muhimu kukumbuka nyumbani kwenu, kule kijijini au nyumbani kwa baba yako ulikotoka, kuweka mazingira vizuri ili tutakapoitwa na Mwenyezi mambo yao yako sawa. Muhimu sana.
Kwani changamoto yetu ni nini hapa tunapofika ughaibuni?
Sio ughaibuni.